Wiki kama mbili zilizopita, Rais, umeshinda tuzo ya Lifetime Achiever kutoka Nigeria. Unajisikiaje na umeipokeaje?
Nasikia vizuri sana na nimeipokea vizuri. Kwanza kabisa ni washukuru sana baada ya kuona hilo kwangu, kwa sababu nahisi na feel kwamba I deserve it, kwa sababu ku maintain katika kazi yangu sehemu niliyokuwepo, ku maintain value, kipaji changu, hali yangu ya kazi yangu na ubunifu ambao nautumia sio kitu kidogo. Najisikia raha sana, na ukiangalia imetokea Nigeria ambapo kuna competition kubwa sana ya industry yetu za muziki hizi na nini Afrika. So yeah, kiukweli I appreciate, na hiyo imenitia moyo wa kuendelea kufanya kazi na bado kuendelea kuwa nahitajika kwa watu muda mrefu, bado natakiwa niwahudumia watu vitu vingi.
Okay.
Yeah.
Tutegemee album 2025?
Inshallah, inshallah, kwa sababu ndio malengo yangu pia kutoa album na tayari iko tayari. Ni mimi tu kuipatia theme na jinsi gani nitaizindua kiubunifu gani kwa this time. Yeah.
Okay. Wimbo wako ni wimbo unaosikilizwa na Rais Samia, Zari featuring DullySykes. Unajisikiaje?
Wimbo wa DullySykes sio wangu, lakini nimeshiriki asilimia 90 na kitu hivi. Na kiukweli mama ni mpenzi wa sanaa, sio tu muziki. Unapozungumzia sanaa kuna michezo pia. Anatumotivate sana kiukweli, anatupa nguvu kwa sababu unapomuona namba moja anaelewa kitu, basi jue watu wote wanaelewa vitu. Umeelewa? Na anapoonesha support kama hiyo, it means kwamba yuko pamoja na sisi. Na muziki bwana haujifichi.
Okay.
Muziki watu wanaimba chooni, sehemu ambayo unatakiwa ukae kimya, watu wanaimba. Muziki unakaa, unalala kichwani, unalala nao. Kiukweli muziki ni kitu cha, ni kama, yaani muziki ni kama spirit fulani iko tu, iko kutuonea, ipo tu unaivuta na kuitoa kama pumzi. Kiukweli ni raha kubwa sana baada ya kuona mama anasikiliza huo muziki, anaupenda. Sina la zaidi ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu tu amjaze tu, aendelee kuwa na hekima na mapenzi na sisi na kazi njema anayotufanyia wananchi. Kiukweli anatutia moyo sana mama yetu, Mama Samia.
Baada ya ile clip uliongea nini na DullySykes?
Mimi sijaongea naye kitu DullySykes, lakini it's like kama tushaongea. Unajua mimi na Dully tunatofautiana vitu, hatusalimiani la kwanza. Kutokusalimiana it means ni as if kama mko pamoja every day, unanielewa? Yeah, ila mazungumzo tuko tunazungumza ni kwamba tayari kama tusha discuss lile swala mama alokuwa amelizungumzia. Kwa tukawa tunaongelea tu ile moment za furaha na nini, jinsi ulivyoifanya basi, lakini kiukweli inavutia sana.
Thank you for your time.
Karibu sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.